Mai wangu wa urithi nambia.
Salama shemegi. Sasa nilikuwa nakuuliza vipi he? Wajua mwanao ndo kuendelea sukuli basi, maana matokeo hayaridhishi. Sasa ukiwa kama mzazi mlezi, unafikiriaje ni juu ya kumwendeleza mtoto?
Sasa weye watakalazimisha jiwe kuwa nkate. Mtoto kamaanza feli tokea maandalizi mpaka sekondari. Leo hii wasema watakomwendeleze. Haya, watakomwendeleze vipi?
Ah, sasa shemegi, wewe wataka mtoto wake nyumbani tu kina kirandaranda mitaani?
Makame, waona ushavyoniponza mpaka nitakavunja mguu wangu.
Ehe, Mungu anakuhukumu kwa sababu wewe wakimbia majukumu yako. Mpeleke kijana akapate elimu ya ufundi. Neno elimu uwanja wake mpana, na huyo kijana ataimarika kupitia programu ya Ziposa.
Akapose vipi na yule hajawa muoaji?
Mau, Ziposa ni ufupisho wa maneno ya Kiingereza yanayolenga kuwasaidia vijana wa kike na wa kiume wenye mazingira magumu ambao wameacha skuli kwa namna moja au nyingine na hawapo tena katika mfumo rasmi wa elimu.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF kwa ufadhili wa serikali ya watu wa Canada wanatekeleza mradi wa kuelimisha kila mtoto wa kike aliyefikia umri baligh. Miongoni mwa programu katika mradi huo ni mpango changamani wa kuwawezesha vijana rika ambao wako nje ya mfumo rasmi wa elimu. Programu ya Ziposa inalenga kuwasaidia vijana kuwapatia ujuzi ili kuwawezesha kujitegemea katika ajira binafsi kupitia ujuzi wa useremala, ushoni, programu za utalii kama vile kutembeza wageni, mapokezi ya wageni, usafi wa hoteli, mapishi na huduma za chakula. Pia kuwapatia ujuzi wa ufugaji wa nyuki na kuzalisha asali, ufundi wa umeme na kujifunza lugha kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kispanish na Kitaliana. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF chini ya ufadhili wa serikali ya watu wa Canada.